Shogi, tumeshuhudia mechi. Mashabiki wengine wanaona kama Kashogi mbeleko ni bebe Rose Muhando.
Mpira ulivyo, itafika wakati utadanganya, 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 utavuruga, utavuruga, mwisho wake ukweli utajulikana. Ukisikia maana halisi ya ubaya ubwela ndio huu. Kama unapoteza muda, unafikiria refa atafanya nini? Tumeongeza muda. Nampongeza sana refari wa leo, kachezesha very fair kabisa.
Unampongeza leo
Nampongeza kwa sababu watu kama wanapoteza muda wanatakiwa waadhibiwe. Usipomwadhibu maana yake next time tena ataendelea kupoteza muda. Kwa hiyo hili lililotokea leo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Tukutane mwisho wa ligi. Wataleta timu au hawataleta timu itajulikana mwisho. Wataleta au hawataleta itajulikana mwisho.
kina nani?
Unawajua wenyewe. Kwa sababu hawa waliahidiwa basi wawape hata milioni 50 kwa kujitahidi kufika dakika za mwisho wakafungwa 2-1. Wawape hata 50 basi. Kwa kujitahidi wamejitahidi.
Wameidiwa nini?
Wapo watu walioahidi milioni 50 mara milioni 100, wasio wanawafanyia hivi. Kwa kazi nzuri walioifanya wawape hata hiyo 50. Wachukue. Alafu watupe wengine tena, wawape wengine tena 50 wawaahidi. Sisi tutawapiga tu. Ubaya ubwela utajulikana.
Penalti sio za kweli.
Penalti zote za ukweli. Zote za ukweli. Kwa nini zisiwe za ukweli?
Pia Mungu.
Mungu wa nini tena?
Unaapia si za ukweli?
Mungu wa nini tena? Ubaya ubwela husiani na Mungu. Ubaya ubwela ni binadamu kama sisi. Ubaya ubwela. Bas. Wanalijua hilo. Leo watu lala. Wanafikiria da, tukiwa bana huku wanakuja huku. Tukiwa bana huku wanakuja huku. Ubaya ubwela umeonekana KMC. Hatutaki mechi yote sijui nje ya Dar es Salaam. Tunataka mechi zote kila timu ichezee uwanja wake. Mambo hayo sijui ya kwenda wapi wapi hatutaki.
Kwa unaambia KMC. KMC sio ameenda Tabora.
Hatutaki.
Kanuni ndio inasema.
Hatutaki. Tunataka hapa hapa machinjioni. Hapa hapa. Ubaya ubwela udhihirike.
Bwana Kashogi, kuna watu wamechukua ubingwa.
Ubingwa sisi tunawasupport, tunawapongeza. Ubingwa mdogo mdogo wote tunawapa wao. Sisi tunachukua ubingwa mkubwa. Hatutaki sisi kudili na ubingwa mdogo bana. Sisi tushavuka huko. Sisi level nyingine. Watu wanasherehekea ubingwa mdogo, sisi level nyingine bwana. Ndio hivyo.
Nyinyi hamchekei ubingwa mdogo.
Subiri tukuletee dhahabu. Kwa mara ya kwanza dhahabu medali zake zinaletwa hapa na zitapelekwa Ikulu kwa mama. Sisi ubingwa mkubwa bana. Hata ligi wajiandae. Si wamesema waje uwanjani? Tuone sasa. Rais amewaambia waje uwanjani, rais wa klabu wanataka waje uwanjani, wananchi wanasema hawataki kuja uwanjani. Sasa acha wagombane wenyewe. Tunamuona rais kakonda sana sasa hivi.
Rais wa timu gani?
Rais wa klabu yao.
Yule anaendesha vilabu vyote Afrika.
Ndio hivyo, kakonda sana, ana mawazo. Yeye anataka kuleta timu uwanjani, wananchi hawataki kuleta timu uwanjani.
Hata Simba pia hata Simba si timu yake pia.
Timu yake mbona hajaipongeza? Mbona hajaipongeza?
Yeye ni rais wa vilabu vyote.
Mbona hajaipongeza Simba kuingia fainali ya kombe la shirikisho?
Hebu mwambie, muulize hapa.
Mheshimiwa Rais bwana. Engineer, rafiki yangu, saiba wangu. Mbona hujampongeza mheshimiwa, hujaipongeza Simba bwana? Kwa urais uliopewa wa vilabu barani Afrika ulitakiwa uipongeze. Au ubaya ubwela unakuuma. Ubaya ubwela. Na leo umezidi kumuuma.
Kwa mashujaa wamekutana na ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wameuona. Kwa kweli tumefurahi sana, tumefarijika sana sana wana Simba. Maana halisi ya ubaya ubwela imeonekana. Angalia watoto wangu walivyofurahi. Hatari sana, shukrani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.